Uhali gani mwanamichezo, uhali gani mwanasoka mwenzangu, karibu tena katika dawati la habari za kimichezo. Ni kukaribishe tena kwa moyo mkunjufu, ungana nami mwanzo mpaka mwisho. Bwana, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea ukurasa wetu huu, basi nakusihi uweze kusubscribe ili kuwa miongoni mwa wanafamilia wetu wanaopata taarifa kemkemu na mijadala mbalimbali ya kimichezo. Bwana, klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba katika siku za hivi karibuni imekuwa na changamoto katika eneo la katikati, na baada ya kumkosa Marouf Tchakei katika dirisha dogo lililopita, klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ikapaswa kumsajili Babacar Sarr ambaye amekuja katika viunga hivyo tukiambiwa ni kama namba 6, lakini kiuhalisia mchezaji huyo ni nambari 8 pase, na hivyo klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ipo katika mchakato wa kuhitaji kiungo mwingine ambaye atakuwa ni kilainishi katika eneo la katikati, na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba jicho lake limetupwa katika klabu ya Ihefu ikihitaji saini ya Marouf Tchakei. Mchezaji huyu amekuwa na kiwango bora zaidi toka alipojiunga na Singida Fountain Gate kabla ya kuibukia katika klabu ya Ihefu. Maana Marouf Tchakei amekuwa ni mchezaji muhimu katika vilabu hivyo, na tukumbuke Marouf Tchakei amekuwa na CV kubwa huku akipita katika klabu ya AS Vita ya pale Kongo. Lakini pia Marouf Tchakei amekuwa na msaada mkubwa na mchango mkubwa katika vilabu hivyo vyote ambavyo amepita. Lakini tukumbuke mara kadhaa amekuwa akiitwa katika timu ya taifa ya Ghana. Katika mbio za kumwania Marouf Tchakei, klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba imetuma ofa ya kumhitaji kiungo huyo mrainishi na wakimpa mkataba wa awali kabla ya kumsubiria katika dirisha kubwa ili waweze kumnasa mchezaji huyo. Na hiyo ndiyo taarifa ambayo leo nimekusogezea wewe mwanafamilia wetu wa michezo kuwa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba tayari imekwisha kutuma ofa kwa Marouf Tchakei wakimhitaji katika viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba ili kuja kuwapa changamoto wachezaji wengine katika eneo la katikati. Yapi maoni yako na niambie unamkubali kwa kiasi gani Marouf Tchakei akiwa katika eneo la katikati, yani kiungo mshambuliaji? Toa maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe. Bye.